Bwana, hii ni taarifa mbaya kutoka kwenye klabu ya Simba. Ni kuhusiana na taarifa ambayo imetoka sasa hivi kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, kwa kuipiga marufuku klabu ya Simba kuweza kuingia na mashabiki kwenye michezo yao ya nyumbani. Taarifa inasema ya kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kuanza kutekeleza adhabu ya Simba Sports Club kwa kupigwa marufuku ya kucheza mechi za nyumbani mbele ya mashabiki wao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Adhabu hiyo inatokana na mchezo wa kombe la shirikisho la CAF uliochezwa msimu uliopita dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambapo shabiki aliingia uwanjani na kufanyika matumizi ya mabomu ya moshi, yani flyer. Kutokana na adhabu hiyo, mchezo wa nyumbani wa Simba dhidi ya Gaborone United ya Botswana utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa utafanyika bila ya uwepo wa mashabiki. CAF imeweka marufuku ya mechi mbili za nyumbani, moja itatekelezwa sasa, lakini nyingine itabaki kwa masharti na itatekelezwa endapo kutajitokeza tukio la utovu wa nidhamu kwa msimu huu hapa. Hata hivyo, CAF imesisitiza kuwa hakuna adhabu yoyote iliyotolewa kufuatia mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane, kinyume na taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa. Na hii ni tahadhari kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba maarufu kama Wekundu wa Msimbazi, kutokana na kile ambacho huwa wanakiendeleza wanapokuwa uwanjani wakicheza na mechi kutoka nje ya mipaka ya Kitanzania katika michuano hiyo inayosimamiwa na CAF. Hivyo endapo matukio kama haya yatajitokeza kwa mara nyingine tena, huenda tukashuhudia adhabu kubwa zaidi zikiendelea kufanyika. Lakini pia Simba imepigwa adhabu hiyo sambamba na faini ya kiasi cha dola za Kimarekani 50,000 ambayo ni sawasawa na milioni 123 pesa ya Kitanzania. Hii yote ni kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea msimu uliotoka kumalizika. Ni nini maoni yako mwanamichezo kuhusiana na hii taarifa? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.